Kocha, habari yako?
Salama ndugu yangu.
Maandalizi yanaendelea dhidi ya mchezo wa JKT, pengine mmejipangaje kwa kuelekea mechi hiyo?
Ya maandalizi yanaendelea vizuri so far, kama unavyoona tumetoka kwenye session yetu ya asubuhi. Kila kitu kinaenda vizuri, tumepata muda mwingi wa kujiandaa. Kama unavyokumbuka ligi ilikuwa imesimama na sisi hatukuvunja camp, tuliwapa wachezaji siku 3 wa kurest, baada ya tukarudi kwenye kiwanja cha mazoezi. Kwa hiyo tumepata muda mwingi sana tukiwa Singida, tumejiandaa vya kutosha, tumeangalia mistakes ambazo zimejitokeza siku za nyuma. Kwa hiyo tumepata muda wa kukaa na vijana kuona tunaendaje kuzi attack hizi mechi nne za mwisho, na mwisho wa siku tuone tunafikia vipi malengo ambayo tumekabidhiwa na management.
Alama tatu pekee ndio tofauti yenu kati ya wewe na JKT. Pengine hii kuelekea mchezo wa kesho wapi pressure kubwa?
Pressure kwa upande wa wachezaji wetu, pressure nafikiri hatutaki kuangalia kuipeleka ile pressure tu ya kusaka matokeo kwa venye vichwa vya wachezaji, kwa sababu Mungu anachotusaidia, tuna wachezaji wengi ambao wameshacheza mechi nyingi za pressure. Tuna wachezaji wamecheza CAF Confederation, wamecheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo hatuna hiyo pressure, lakini unapokuja kwenye kutafuta matokeo kiwanjani, hiyo ni issue nyingine. Tunajua tunaenda kucheza na JKT, moja kati ya vilabu vikubwa, vilabu ambavyo pia vina wachezaji wengi wenye kiu ya kutafuta mafanikio, lakini technically kama Singida sisi tunajua tuna mipango yetu, tuna malengo ambayo tumejiwekea kwa msimu huu, na ili malengo hayo yaende kukamilika ni lazima tukapata matokeo kwenye mechi. Kwa hiyo tuombe Mungu tu atusaidie kesho tumalize hiyo session ya mwisho na then tuende kwenye kiwanja cha mechi, imani yetu kwenda kupata hayo matokeo.
Unapozungumzia Singida Black Star ni timu ambayo msimu huu imekuwa na kushuka na kupanda kidogo. Pengine unafikiri nini hasa imekuwa sababu?
Ya kwenye maisha, hata maisha yetu ya kawaida, kuna kipindi unafanikiwa, unapata hela nzuri, kuna kipindi huna hela, kuna kipindi binadamu wa kawaida unaumwa, kuna kipindi unakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo hata kwenye kazi pia hivyo hivyo. Kwa hiyo tulikuwa na malengo tuliopanga na tukaona kabisa tukifanya kitu hiki tutafanikiwa zaidi, lakini mwisho wa siku tukawa hatujafanikiwa, tumeharibu. Kwa hiyo ndio maisha yalivyo, kwamba tulijikagua, tulifanyia evaluation si wenyewe, tukaona tumekosea wapi na tukafanyia kazi hiyo eneo. So far tuko vizuri na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo kwenye maisha hicho tumechukua kama changamoto na ni fundisho kwetu kwamba ili tuweze kutimiza malengo, wakati mwingine kwenye mpira hautaki kuwa na ingia toka ingia toka ingia toka, kila wakati unakuwa unatengeneza timu. It is better ukawa na timu yako ambayo itakuwa na muendelezo wa miaka mitatu, miaka minne, na mwisho wa siku inaweza kusaidia kufikia malengo yako kwa haraka kuliko kubadilisha badilisha wachezaji kila wakati.
Bwana kocha, wewe ni mwalimu mkuu hapa na ni kama baba wa wachezaji. Pengine ni wachezaji gani wako unajua hawa wachezaji ni wasumbufu sana kambini, hawatulii?
Kuna usumbufu wa aina mbili. Kuna usumbufu ule wa discipline kwamba mchezaji wa labda hana nidhamu. Lakini na kuna wewe usumbufu unajua ni usumbufu kama yani mtundu tu ambaye ni mcheshi mcheshi tu muda wote, mara amepiga mziki, mara amefanya hiki na hiki, hivyo vipo. Lakini kwenye kama ni usumbufu wa nidhamu 100%, kwa sababu akana kabidhiwa timu na mimi nilipeleka na philosophy kwa wachezaji kwamba ili tuweze kufanikiwa tunahitaji vitu vinne au vitatu vifanikiwe. Kwanza nidhamu, nidhamu ile kujituma na upendo lazima uwepo, na ile hamu ya mafanikio, determination ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo lakini kwenye utundu bana, kwenye timu tu hata unaposafiri kuna mtu anaitwa Lamine Jaju. Lamine Jaju ni mtundu sana tunapokuwa safarini. Ni mtu ambaye sometimes ni mtu mcheshi, anapenda kuongea na wenzie, kucheka nao, lakini anaweza akafanya kitu chochote kile mradi yani kuto kuwafanya watu wawe happy. Kwa hiyo kwetu sisi tunachukua kama positive way, kwa sababu unapokuwa kwenye hizi kazi sio kila saa mmekunja ndita, mnafikiria kukimbizana kona sijui nini. Sometimes we enjoy, mbadilishe mawazo, msahau jezi, msahau mipira, muongee mambo mengine hapo.
Kambini kwako hivi kuna mchezaji ambaye hapendi kula sana, naye kidogo hata don't touch amemaliza?
Ya hiyo lazima wachezaji wa namna hiyo wapo ambao unakuta hata kwenye chakula mpaka tuna dokta anafanya kazi kubwa kwenda kuwaambia nini kifanyike, nini kifanyike, kwa sababu bila kusimamia wakati mwingine unafanya kazi ngumu, lakini ili kuhakikisha kwamba na wewe unaweza kusaidia kwenye perform lazima uhakikishe kwamba unakula vizuri, unakunywa maji ya kutosha na unapata muda mwingi wa kupumzika. Kwa hiyo wachezaji wapo, kuna mchezaji ambaye ana hiyo mwenye hiyo hulka, ni mtu mmoja anaitwa Chuku. Mara nyingi sana sio hata kwenye kula mpaka kwa sababu tumeweka muda kwamba wakati wa chakula utaratibu wetu kambini wachezaji wote wapo. Kama ni kwenye chai lazima tuone mezani pale wachezaji wote wamejipanga mezani kwa ajili ya chai. Kama haunywi chai muda huu labda ujisikii, labda tuone labda unakula matunda au kwa unapiga story na wenzako, lakini umetoka chumbani umekuja. Kama ni muda wa chakula lazima uje, hata kama umeshiba muda ujisikii kula lazima tuwepo pole. Kwa hiyo hata yeye analazimika kuja tu kwa sababu yana muda, lakini sio mpenda kula mara nyingi sana.
Kocha, wachezaji wengi naamini kwenye ligi yetu nawajua. Pengine ukipata nafasi ya kusajili wachezaji wawili wanaocheza ndani ya ligi yetu wa kigeni, ungemchukua nani na nani?
Wa kigeni mimi kuna wachezaji kama wawili hivi, ni wachezaji ambao na binafsi niwe mkweli na yani nikiwa kwenye timu, wakiwa kwenye timu yangu Na napenda sana wachezaji wao. So far kuna mtu mmoja anaitwa Libasse Gueye. Libasse Gueye. Yeye mtu ni mchezaji ambaye anaingia kwenye philosophy yoyote ile. Ukitaka kucheza kwenye possession game anakuofa, ukisema tu kwenye power play anakuofa. Lakini mchezaji wa tatu pia ambaye wa pili ambaye nampenda sana ambaye ni determination, jinsi anavyojitoa, mtu mmoja anaitwa Pacome Zouzoua. Huyo ni mtu ambaye kwa kweli yani natamani siku moja. Hata mimi naamini atacheza Yanga labda kwa msimu huu, lakini ipo siku nitafanya naye kazi, atakuja Singida, labda atakuja kufanya kazi Singida kama nitakuwepo kama kocha. Yeah.
Kwa hiyo unaamini ukipata wachezaji hao wawili ubingwa huu ni wako?
Kwa timu yetu. Na sio kwamba nadharau wachezaji niliokuwa nao, lakini ni wachezaji ambao wanakuofa kila kitu katikati ya kiwanja. Kuipeleka timu juu, kuhakikisha kwamba timu inajibalance kwenye ulinzi. Kwa hiyo ni wachezaji ambao kwangu mimi kama mwalimu ni wachezaji timu yote itakayo, hata kama nikienda Namungo au nikienda Ndanda, nikienda timu gani, ni wachezaji ambao ukiwa nao wanakuofa vitu vingi kwenye timu na kukuletea matokeo kwa haraka.
World Cup inaenda kuanza leo, pengine unaenda na timu gani?
Kwangu mimi bwana, mimi nisiwe mkweli, nisiwe mwongo, mimi ninasafiri na Brazil.
Brazil.
Yeah, Brazil.
Ya Neymar.
Yes. Mimi nasafiri na ile timu bwana, asikwambie mtu mpira umetokea kule. Huku sisi tunafanya, lakini kule ndio kwenye mpira wake.
Bwana mwalimu, nikushukuru.
Asante sana, shukrani. Shukrani.